Baada ya tandavu ya COVID-19 kusitisha elimu na kuwanyima wamiliki wa shule za kibinafsi mapato. Mmiliki mmoja wa shule katika kaunti ya Transnzoia sasa amezamia masuala ya kutengeza na kutumia masanamu ili kufunza jamii maadili mema wakati huu ambapo janga la korona limesitisha mengi, haswa sekta ya elimu. Collins Shitiabai ameandaa taarifa hii.
Shule ya kibinafsi ya All Saints katika eneo la Kibomet, viungani mwa mji wa Kitale. Shule hii ilivuma sana, lakini sasa imegeuka kuwa eneo la kulisha mifugo. Hii ni baada ya serikali kusitisha shughuli za masomo kuzuia maambukizi zaidi ya COVID-19. Akikabiliwa na msongo wa mawazo, Mzee Boniface Ndura anasema anafahamu wengi wanapitia hali sawa na yake, ndiposa akaamua kuanza mradi huu wa kutengeza sanamu, si tu kutoa mafunzo ya maadili mema kwa jamii, bali pia kuwapa moyo wanaopitia hali yake.
Sisi tumekosea Mungu ndiye ametuletea hii korona, na sisi tukikuja kama hapa, unaona mazingira hapa ni mzuri, unaweza kuja hapa uombee, uulize Mungu atusamehe ndio korona ituondokee.
Hata hivyo, Ndura anasema bado hajatimiza lengo lake, kwani watu wangali na hofu kutembea maeneo hayo kwa hofu ya maambukizi ya virusi vya korona. Ila wachache wanaofika eneo hilo wanakiri kunufaika na masanamu hayo.
Actions yote ya Mungu zilifanywa katika milima, so inatufunza tuitunze milima.
Kwa mujibu wa shirika la afya duniani WHO, asilimia 80 ya vijana kati ya umri wa miaka 5 na 17 hawafanyi mazoezi hata kidogo. Ni hali ambayo pia imemchochea Mzee Ndura kuanzisha uga huu wa michezo na mazoezi ambayo wataalamu wa masuala ya afya wanaojukua yanaboresha afya ya mapafu na hivyo kupunguza uwezekano wa mtu kulemewa na virusi vya korona ambao huathiri mapafu. Ni uwanja ambao tayari umevutia wanariadha wa kimataifa na kumpa matumaini.
Najitayarisha kwa kuna Diamond League next itakuwa on September. Nimejitayarisha hiyo race na nina imani nitakimbia vizuri nikiendelea kufanya mazoezi hapa.
When you talk about standard, ni uwanja ambaye yeyote yule ambaye anataka kuvunja rekodi anaweza kuwa hapa hivi.
Nitajaribu kwa njia yangu kidogo kupea youth of this country matumaini ya maisha. Wao wa vijana na wasichana mliona hapa wakikimbia, hizo ni a lot of dollars.
Anawataka Wakenya wakati huu wa tandavu ya COVID-19 pia kuzuru katika eneo hili ili kujikumbusha mengi katika historia ya Biblia. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Transnzoia.